Kama mzazi na kama msanii nimekerwa sana na kitendo cha msanii mwenzangu Dully Sykes kuongea kwenye interview moja katika vyombo vya habari hapa Tanzania na kusema kwamba eti yeye anaweza kumsaidia mtoto wangu kwenye mziki Ushanela, ila mimi sitaki. Kiukweli imenisikitisha sana na imenikera sana, kwa sababu mimi sikuwa na wazo hilo la kumzuia mtu na wala sina haja ya kumzuia mtu, kwa sababu huyu alikuwa mikononi mwangu toka 2001 mpaka 2014. Ameenda shule, amekimbia shule kwa kushawishiwa na mamake, akaenda upande wa mamake. So kuanzia ameacha shule na kwenda upande wa mamake, hayuko mikononi mwangu. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya huko mtaani hakiko mikononi mwangu, kiko mikononi mwa mamake. Kwa hiyo na hata mpaka sasa hivi kuna studio ambazo wanarekodi kama kina Jack Power, mimi wote wale nawajuana nao kabla yeye hajawajua, na namba zao za simu ninazo. Kwa nini sijawahi kuwapigia simu na kuambia msimrekodi huyo dogo? Na anarekodi ngoma zake. Na siwezi kufanya kitendo kama hicho kwa sababu kashaamua maisha yake, kashachagua maisha yake. Nitakuwa kama mzazi kichaa kumzuia kila mtu, usifanye naye kazi, usimfanyie hivi huyu, si usirekodi naye. Sasa imenishangaza na kunisikitisha sana, lakini naweza tu kumwambia Dully Sykes kwamba asiwe kama mmoja wa wale watu wanaoanzisha lebo na kukutana na wasanii kwenye bar, alafu akishamwimbia na kumuona na kipaji basi ni kukimbilia kumpeleka bar huyo nani, kumpeleka studio huyo msanii. End of the day msanii anakuwa star akiwa hana elimu elekezi ya ustar, hana elimu ya kuishi kistar. Mwisho wa siku msanii huyo anakuwa star, anapelekwa kupiga show labda Arusha wapi, anang'ang'ania kulala hoteli ya 500,000 wakati hata Dar es Salaam anaishi chumba kimoja. Huo ndio ujinga tulionao kwenye industry au kiwanda cha muziki hapa Tanzania. Watu wanachukua na baa wanapeleka studio. Kurekodi is not a big deal, sio issue kurekodi. Kwa yeye anachokifikiria Dully Sykes ni kumchukua mtoto na kumuingiza studio bila kujua mapungufu na matatizo alionayo. Mimi nimekuwa na Dudubaya Foundation, nimekuwa na Daskendo. Nilichokuwa nakifanya, msanii akija namuuliza kwenu ni wapi, naenda mpaka kwa wazazi, tunakaa chini, wananiambia mapungufu na matatizo dogo. Na mpaka wasanii wengine nilikuwa nawarudisha shule, walikuwa wameacha shule, naanza kuwalipia ada. Watoto kibao tu mimi nimewasomesha shule. Sasa yeye anachofikiria ni kumchukua dogo na kumuingiza studio. Hilo mimi sikatai, wachukuane wapelekane studio. Lakini imenikera kwa yeye kusema eti mimi nimemkataza asimsaidie, wakati sijawahi kumkataza mtu yoyote, sijawahi kumwambia mwandishi yoyote au DJ yoyote usicheze, usimpe support hiyo dogo, na siwezi kufanya kitendo hicho. Kwa hiyo imenikera sana. Tarehe 19 mwezi wa 6, au sio bwana, 2018, natamka rasmi kama Godfrey Tumaini William Mamba Dudubaya Oil Chafu Konki Master, sitaki kuhojiwa na mtangazaji yoyote kuhusiana masuala ya Wile. Sitaki kusikia na nimeshachoka na mambo. Kama mtu anataka kumuulizia huyo dogo amtafute mwenyewe, na akitaka kumhoji mzazi wake akamtafute mama yake, kwa sababu hayuko mikononi mwangu mimi. Na angalizo ambalo nalitoa kwako wewe dogo, ambayo unazunguka kwenye vyombo vya habari na kuongea uongo, Shanero, kwa kushikwa masikio na watu ulionao na kuidhalau love na respect niliyokupa. Nashukuru kwa hilo, lakini tu nakwambia kwamba kuna siku zaja mbeleni, kwa sababu Mungu anaona na anasikia kila kitu, na aliona na akasikia kila kitu. Uongo huo utakukosti, utakuuliza na kukuumiza na kukutesa asubuhi, mchana, jioni na usiku, na hao ulionao watakukimbia na kubaki na kukucheka. Uwezi ukatengeneza kiki ya kutoka kwenye mziki kwa kutumwa na watu kumtukana babako mzazi. That ni kitu cha ajabu sana na kinanichekesha sana. Hiyo itakukost. Chezea love na respect niliyokupa.